Tunaelekea kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu, lakini Kwaresma kwa wenzetu wa Kristo. Ni matarajio ya serikali kwamba bei ya bidhaa zote zinazotumika kwa wingi kwenye kipindi hiki hazitopanda. Ndugu zangu wazalishaji wa sukari nchini, tumekuwa na vikao vya pamoja na kwa umoja wetu tumekubaliana kwamba tuna sukari ya kutosha ndani ya nchi yetu. Hivyo hatutarajii kuona bei ya sukari inapanda kwa kisingizio chochote kile. Lakini kama mlivyosikia, tumeeleza bei ya unga wa ngano tangu mwezi wa kwanza, mwezi huu wa pili imeshuka. Maana yake sasa tuna unga wa ngano wa kutosha ndani ya taifa letu. Ni maelekezo ya serikali kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha bei ya unga wa ngano haipandi katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanaingia kwenye ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa kuingia kwenye Kwaresma.